Sisi hatuna. La pili, katiba hii imempa mamlaka makubwa sana katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa chama. Katibu mkuu ana madaraka makubwa mno katika katiba hii, na hasa ikimpata katibu mkuu, kama anapatikana katibu mwenye hila, ana uwezo kabisa kutumia hii mianya ya katiba kupiga. Kwa hiyo mimi naona mabadiliko ya katiba ni jambo la msingi. Lakini la pili, hakuna ushirikishwaji wa moja kwa moja wa wanachama katika kuandaa mipango ya kimaendeleo ya chama ya muda mrefu. Hivi tunavyoongea, tuna mipango imetekelezwa katika miaka mitano mitano kwa vipindi vingi, lakini tukimuuliza ni mwanachama gani ambaye kwa namna yote ameweza kushiriki mawazo yake mule moja kwa moja, hakuna. Na hilo limekuwa tatizo kwa chama, na ndio maana wagombea wanapokuja wanakuja na malengo yao. Kama tungekuwa tuna chama kimeweka ilani ya mambo ya kusimamiwa ambayo ndio msingi wa uendeshaji wa chama, wagombea wanapokuja wangesikuwa tunajieleza tu tunakwenda kutekeleza vipi hiyo mipango ambao wanachama wenyewe ndio wameshiriki kuipanga. Na pia ingekuwa ni kipimo kizuri cha utendaji wa uongozi uliopo madarakani kwa kipindi hicho, kwa sababu itatufanya wanachama wapime kusema hawa tuliwapa jukumu wakatekeleza hili, walishindwa hivi, lakini kwa sasa hatuna. La mwisho, jambo lingine ni swala la katiba kufafanua wanachama wananufaikaje moja kwa moja na vitega uchumi vya chama. Hakuna mahali katiba inapofafanua hivi vitega uchumi na rasilimali za chama, wanachama wananufaikaje moja kwa moja, hilo jambo halipo. Lakini la mwisho ni ushiriki katika kufanya maamuzi yanayohusu chama unafanywa na wachache. Ukiangalia tunatoka kwenye mkutano mkuu, wakilishi wa wilaya, ukienda mkoa, ukienda taifa, wanaofanya maamuzi ni watu wachache ambao na mara nyingi maamuzi hayaakisi mahitaji ya walimu walio wengi. La mwisho kabisa ni kwamba uandaaji wa bajeti za chama ni bajeti ambazo haziakisi, hazikidhi mahitaji ya wanachama. Na msingi mkubwa ukiutazama ni nini? Ni ushirikishwaji. Kwa mimi kama naibu katibu mkuu, jambo la kwanza nitakalo kwenda kulipigania ni kuhakikisha kwamba katiba inabadilishwa. Hili linaweza likawa gumu kwa mtu kulitazama kwa sababu sio wote tunapokwenda tuna mawazo yanafanana. Mimi nikiona ndani kunashindikana, nitarudi kuamsha umma ili uamue, maana ninaamini umma ukisimama, sio katibu mkuu, sio naibu, sio rais, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzuia kama umma wa walimu ukitaka kufanya mabadiliko. Kwa hiyo mimi nitaungana nao.